Maana kusimama hapa si mimi nilipenda, lakini ni Mungu alipenda. Mungu wa ishara alipenda siku ya leo nisimame mbele zenu, nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi na mbele ya kuendelea, tamuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu uliye mahali pa kuinuka, kwa mamlaka ya mchungaji Patrick, nimesimama mbele ya kondoo. Angalia Baba, ninatafuta kufungua kinywa, enenda kuwa pamoja na mimi. Lolote nitakalosema likuwe litokalo kwako. Acha yangu yapishe kwa jina la Yesu, lakini yako yasonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jisikie kuwa na furaha, kwa maana tuko navuka. Kwa maana yule ambaye iko navuka anakuwa na furaha, lakini yule ambaye haiko navuka anakuwa na uchungu na iko na tafakari, nitavuka namna gani? Amen.
Amen.
Somo yetu inasema ya kwamba tunataka kubomoa mipaka ili tuvuke. Tuko kwa ile ile.
Ndio.
Lakini somo yangu ya leo inasema ya kwamba tabia tano za kuvuka mpaka. Haleluya. Tabia tano za kuvuka mpaka, kwa sababu wakati mtu anataka kuvuka mpaka anakuwa na mambo kadhaa ambayo anajiandaa nayo. Amena. Wakati msichana anataka kwenda kuolewa, anakuwa na shurti ambazo anakuwa nazo ambazo anafuatilia. Akivuka zile shurti wanaanza kumwona suspect. Haleluya. Hata kijana naye wakati anataka kuoa anakuwa na shurti fulani fulani ambazo anakuwa nazo anazotembelea, na akizivuka anakuwa suspect. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli mbele walitaka kuvuka, walikuwa na masharti fulani fulani ambazo Mungu alimwambia Musa, tembea na wana wa Israeli uwaambie hivi, uwaambie hivi, na wakati utakapowaambia, watakapokusikia watapata kuvuka bahari ya Shamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hii wakati nilikala, nikatazama, nikafikiri, nikasema hapana. Nini inaweza acha mimi nabakia nyuma na nini inaweza acha ninaendelea mbele? Nikaangalia, nikasoma, nikasoma, nikaenda kutana ya kwamba kunakuwa shurti tano ambazo zinanibidi mie na wewe tukazishika, tutavuka mwaka mpya, tutavuka mu miaka zingine tukiwa wazima. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nilikuwa nikiangalia shurti ya kwanza inasema hivi: kujua kama umefika kwenye mpaka. Haleluya. Wakati mtu anaanza safari, anapoanza safari, anapoendelea mbele katika njia, anapofika mbele au anapofika mbali, anaangalia pale kuna kuwa mpaka. Haiko vile. Wakati unaenda Masisi, unaanza njia, unapofika Mubambiro, hauyafika Mubambiro, uko tu mule mparke, unaanza angalia, unasema ile ni mpaka. Haleluya. Unaanza sema nitapita pale namna gani? Unaanza jiuliza nitapita pale namna gani? Eske nitapita au sitapita? Haleluya. Unaanza sema kwa hii mpaka nitafika namna gani? Wakati nitafika kwa hii mpaka nitakuwaje? Haleluya.
Amen.
Na huko najiuliza, eske nitavuka hii mwaka ya 2022 nifike kwenye 2023? Huko najiuliza, mbona vita iko inawaka? Mbona vita iko huku na huku? Mbona majaribu yamekuwa? Eske nitavuka au sitavuka? Lakini utavuka. Haleluya.
Amen.
Kujua kama umefika kwenye mpaka. Ukiangalia hawa mabikira 10 wakati walikuwa wanajiandaa, wote walikuwa wanajua ya kwamba watapita. Hawa mabikira 10 walikuwa wanajua ya kwamba wameenea. Haleluya. Walikuwa wanajua ya kwamba watapita. Hawa watano walijua ya kwamba kule mbele kunaweza kuwa bariere, tunaweza kosa kitu cha kupitisha. Lakini wengine walijiwazia wakisema sie tunaeneza tutapita. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanawaza watapita, na japo hiyo walikuwa waeneze kanuni ambazo zitawapitisha pale kwa bariere ya kuingia ndani ya harusi. Amen. Walipofika kwenye harusi wakaanza angalia bwana harusi wakati alipofika, wanaanza jiuliza, eske tutapita au tutapita?
Wakawasha taa zao, na wakati waliwasha taa zao ili waingie kwenye harusi, watano walikuwa na mafuta, walijiandaa na mafuta kwa sababu walitimiza kanuni za harusi. Wale ambao hawakutimiza kanuni za harusi wakabakia wakarudia. Haleluya. Hawakujua kama watakutanana na bariere. Ile ikanifunza kuna kuwa watumishi wengi, kuna kuwa manabii wengi, kuna kuwa waimbaji wengi. Wale waimbaji wakati wako ndani ya kazi ya Mungu wanajua ya kwamba walishakafika, na japo hiyo hawayafikaka.
Amen.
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 Unamwambia mwimbaji suimbe hivi na hivi, mbona haujajua imba? Anakuambia kama mie nilishafika, nilishakajua imba.
Amen.
Na japo hiyo wakuimba kingali. Haleluya.
Amen.
Huko naona nabii iko anaruka na tabiri. Unamwambia dada jikamate hivi, anakuambia nilishakafika, mimi najua yote. Haleluya.
Amen.
Huko naona mhubiri ni mhubiri mkubwa sana, anahubiri ulimwengu mzima, lakini wakati unaenda mshauria, unamwambia hapa avikuwe hivi papa, jikamate hivi, mwai mwingine avikuwe hivi, anakuambia nilishafika, na japo hiyo hayafanya nini? Hayafika. Haleluya.
Amen.
Tukishuka chini utaona mbele yako vizuizo, ndipo unajua kama umefika, na wakati umefika unajiprepare, unajua namna gani utapita, unajua nitapita na vitambulisho gani, nitapita na pesa ngapi, nitapita na nini ambayo itakayonipitisha. Haleluya. Yesu alipotembea iko naenda na mitume, alikuwa na safiri, lakini wakati alipofika mbele akaona kizuizo, akasema tutapita au hatutapita? Akauliza Petro, eske Petro pale ni aye? Mbone pale kuko hivi na hivi? Petro akamwambia pale haiko vya Roho Mtakatifu, pale haiko vya maombi, pale haiko vya Biblia, lakini pale ni vya kupana pesa. Haleluya. Ndipo tutapita. Yesu akatii sheria na kaambia Petro, uende kwenye bahari unitafutie pesa. Haleluya. Na wakati Petro alileta pesa, wakapita na wakaendelea. Haleluya. Na wewe nataka kukuambia hivi, uko katika safari, kwa maana sisi katika ulimwengu sisi sote ni wasafiri, na katika safari kunakuwa vikwazo mingi na kunakuwa shida mingi ambayo inatufunga kuacha tusiendelee mbele. Haleluya. Maisha imeacha tuendelee mbele. Tuna haja ya kutumikia Mungu, tuna haja ya kuhubiri neno la Bwana, tuna haja ya kuomba, tuna haja ya kutembea katika Afrika mzima kwenda tangaza habari njema, lakini maisha imekuwa kizuizo ya kuacha sisi tusiendelee mbele.
Amen.
Haleluya. Angalia nini ambayo inaweza acha hauendelee mbele. Ile ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili nasema hivi, kujitayarisha kama kuko shida ambayo inazitokea, kama kuko jaribu ambayo inazitokea, unajua namna gani utajikamata mwa ile njia. Haleluya.
Amen.
Kama unafika mbele unaangalia kwamba hii bariere ni ya polisi, unajua namna gani utajikamata kwa polisi.
Amena.
Kama unajua hii bariere ni ya wasoda, unajua namna gani utajikamata pale kwa wasoda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unajua hii bariere ni ya Ndera Hamwe, unajua namna gani utajikamata kundera Hamwe.
Amen.
Ukajikamata vibaya unakufia pale pale.
Amen.
Haleluya. Katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya Mkristo, mumekuwa bariere tofauti. Mumekuwa bariere tofauti. Bariere ya kwanza ni maisha. Wakati unapoona maisha unasema ya kwamba eske hii maisha nitaivuka namna gani? Haleluya.
Amen.
Bariere ya pili ni watoto wako, wanaweza kuwa bariere. Amen. Wanaweza kuwa bariere namna gani? Huenda wewe unapenda omba Mungu, wewe unapenda utumikie Mungu, lakini wakati unapozaa watoto wanakuwa washindikana, wanakuwa mabariere.
Amen.
Jua namna gani utapita kwa ile bariere.
Amen.
Haleluya. Bariere nyingine ya mwanadamu ni mwanamke.
Mwanaume anapooa mwanamke mbaya, inakuwa barrière katika maisha yake, katika maisha ya huduma. Awe mwanaume unakuwa barrière kwa bibi yako.
Amena.
Haleluya. Unajua namna gani nitapita kwa hii barrière ya huyu mwanamke juu na mie nione ufalme wa Mungu.
Amena.
Haleluya. Nitapita kwa hii barrière ya huyu mwanaume juu nione nini? Nione ufalme wa Mungu.
Amen.
Barrière tofauti ziko mbele ya maisha ya Mkristo.
Amena.
Na kama Mkristo anajua namna gani atavuka kwa mabarrière, unajuaka, unaonaka utukufu wa Bwana. Haleluya. Kuko wengine nao wamekuwa mabarrière ndani ya kanisa, wamekuwa vikwazo ndani ya kanisa, wameacha wengine waendelee mbele. Ukitaka kuendelea mbele wanakutilia kale. Haleluya. Ukitaka kusonga mbele wanakutilia kale.
Amena.
Ile ni mabarrière. Amen.
Amen.
Siku moja tuko kanisa Manmi, tulikuwa tunaenda kumlima ya Seselka. Watumishi wakaambiana, asema unajua mtumishi fulani hatutamuitikia kuwa na hubiri kabla yeye hakuyake kumilima. Haleluya. Wakamtilia barrière, hawakujua kama yeye alishapasula barrière.
Amen.
Haleluya. Anza pasula barrière ya maisha yako.
Amena.
Kama uko Mkristo, jua kama katika Ukristo haiko tu kukua tu, ujue tu hakuna jeshi bila vikwazo ndani ya njia.
Amena.
Haleluya. Ndipo Yesu akawaambia mitume, fanya nguvu kwa kuingia kwenye mlango mwembamba, kwa maana njia ni nyembamba na njia iliyopana wengi wanaingia.
Amen.
Haleluya. Njia hiyo uko napita ndani haiko ya blage. Mko mabarrière ambazo zinajipanga, na wakati zimejipanga wanakuongoya, ukifika pale na kale unarudia nyuma. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuko watumishi ambao walianza kazi ya Mungu zamani, walihubiri sana, wakatabiri sana, lakini leo hii balishaishia muvipande. Haleluya. Kwa sababu gani? Walianza kazi ya Bwana, na wakati walipoanza kazi ya Bwana, walipofika mbele wakakutana shida ikawarudisha nyuma.
Amena.
Sumu sumu, ulianza huduma na uko unagusa pesa. Wakati pesa zinakatika, unaanza sema Mungu hakuwake. Ile inakuwa barrière ya kukurudisha nyuma, unaenda anguka. Haleluya. Sumu sumu, ikuwe tu ulianza huduma na uko na mwanamke mwenye anakusikiaka, wakati yenyewe unaendelea mbele, shida ya injili inaendelea, shida ya injili inainuka, mwanamke anasema huyu haiko mwanaume, anakurudisha nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuko wa mingi biko wanaanza huduma, na wakati anapoanza huduma, wakati ndani ya huduma anakutana shida, anakutana matatizo, inamtuma kurudia nyuma, anaenda fanya nini? Anaenda kuwafumo.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Tujikaze sisi watoto wa Ishara ya Neno, tujue jinsi tunaweza kupasua njia. Wakati unakutanana na matatizo, jua ya kwamba hii ni matatizo ya muda, itapita. Haleluya.
Amen.
Wakati unakutanana na shida, jua ya kwamba hii shida itaisha, ni barrière yenyewe nataka kuwa juu mie nirudie nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuko wa mingi wenye tulikuwa tunaingia nao humu, tulikuwa nao mzuri sana, lakini wakati walifikiria, walikuja wanajua ya kwamba ndani ya Ishara ya Neno muko pesa, watawalipa pesa. Waliruka, wakatabiri, wakafanya kila kitu, lakini wakati walikuta hakuna pesa, ikakuwa barrière ya kona ya kwamba sitaingia tena mule mwishara ya Neno, muko Mungu mwenyewe haonekanaki. Haleluya.
Amen.
Ya tatu inatuambia hivi, kujua mtu ambaye unaweza fuatana naye ndani ya njia, kujua mtu ambaye unaweza enda naye ndani ya njia, kwa sababu asikuwe kikwazo cha kukurudisha nyuma, asikuwe barrière ya kukurudisha nyuma. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na rafiki, ule rafiki unakuwa na besoin ya kazi ya Mungu, unakuwa na besoin Ufanyie Mungu kazi, lakini yeye tu anakukamataka, anakubeba polepole mkakwe, akishakuweka mkakwe anakuambia achana na vile, tushikunyie kwanza. Haleluya. Unaweza kuwa na jirani, huyu jirani anataka kuwa kikwazo, anataka kuwa barrière. Jua namna gani utavuka kwa ile barrière.
Amena.
Jua mtu mwenye utafuatana naye kwa barrière, akuwe ni mtu ambaye anaweza kupitisha au hawezi kupitisha, kwa sababu kuko watu ambao unaweza fuatana nao safarini, na wakati unafika ku barrière anakuwa wa kwanza kukufungisha, yeye anapita. Haleluya.
Amen.
Tuko natoka Walikale, tunapita njia ya miti, ndio ilikuwa turu ya kwanza. Tuko tuma ile njia ya Hombo, papa mwa tunatoka naye Walikale, tunafika naye Hombo. Ule baba nikamwambia papa, weye unafanana sana wale wenye viko wanakimbiza. Mie sitaenda na wewe, usikuwe kikwazo. Aseme baba, utanisaidia tu, tufuatane na wewe. Haleluya. Ona matatizo yenye tulikutanana nayo mjia. Ilifika wakati yenye tukaanza amua kufanya nini? Wakati tunafika kubariere, sisi tunaanza jiendea kwanja, tunamwacha nyuma. Haleluya. Wakati atafika kubariere, banamubloke ye peke, si abata tubloke. Na wakati wanamubloke, si tena tunatoka tunakia msemea. Haleluya. Jua mtu mwenye unazifuatana naye mjia.
Amen.
Jua rafiki ambaye unazifuatana naye. Haiko kila rafiki mwenye anaziacha unaendelea. Haiko kila rafiki anaziacha huduma yako inaendelea. Haiko kila rafiki mwenye anazipenda kanisa yenu iendelee. Haiko kila rafiki mwenye anakuona jinsi huko. Achana nao.
Amen.
Haleluya. Minite yangu nataishi. Ya ine inatuambia hivi, kujua kama wakati unataka vuka kwenye mpaka unakuwa na vitambulisho. Haleluya. Unakuwa na vitambulisho ambavyo vinakupitisha kwenye mpaka. Wakati ulijiandaa, uliandaa na vitambulisho. Haleluya. Hauwezi vuka mpaka na hauna kitambulisho. Hauwezi vuka mpaka na hauna karte. Hauwezi vuka mpaka ni hauna jeto. Haleluya. Watoto wa Ishara ya Neno, tunataka kuvuka. Tunataka kuvuka ngambo.
Amen.
Sasa wewe nataka kukuuliza, karte yako iko wapi? Kitambulisho yako ni wapi? Kia kuacha wewe unavuka. Haleluya. Kitambulisho yako ni wapi? Kitambulisho yako ni gani? Ya kwanza inasema hivi, kitambulisho ya kwanza ambayo itakupitisha kwenye bariere ni maombi. Haleluya. Kitambulisho ya kwanza ambayo itakupitisha kwenye bariere ni maombi, kwa sababu wakati Mkristo anakutana na shida, maombi ndio inampitishaka. Haleluya. Wakati Mkristo anakutanana na vikwazo, ni maombi peke yake ndiyo inampitishaka. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza pitisha Mkristo kubariere ya shetani isipokuwa maombi peke yake.
Amen.
Haleluya. Ya pili nasema hivi, usijifanye muyuwai wakati uko ndani ya njia. Usijifanye pedo wakati uko ndani ya njia. Ukijifanya muyuwai dada, ukijifanya muyuwai mama, utabakia nyuma ya bariere.
Amen.
Haleluya. Nyimbo moja inasema hivi, yenyewe niliimbaka zamani, nishasahau kuimba. Ase, uniache niende mbele, usinirudishe nyuma. Uniache niende mbele, usinirudishe nyuma. Haleluya. Ase, uniache niende mbele, usinirudishe nyuma, kwa maana hautanichukulia mzigo wangu. Haleluya. Acha niende na Patrick, kwa maana wewe hata mimi nakufuata hautanipatia kitu, kwa sababu kwenye Patrick ananitosha ni mbali. Haleluya. Amenivukisha. Kuko vitu kadhaa na kadhaa nimeona, ni mie peke ushuhuda yangu binafsi. Haleluya.
Amen.
Kitambulisho yako, ujua ya kwamba uko na nini, uko na kitu gani ndani ya mkono yako.
Haleluya. Kwa sababu hawezi pita kubariere kabla haufanye hivi, auguse mposhe upane. Haleluya.
Amen.
Kama ni bariere ya kuuza laissez-passer, utapana tu pesa. Haleluya.
Amen.
Na wewe jua jinsi utavuka. Hautavuka mikono mitupu, lakini kuvuka kwako kutakuwa na kitu ndani ya mikono yako. Haleluya.
Amen.
Yengine ambayo itakupitisha ni kujua mahali ambapo ulizaliwa. Kule kwenye ulizaliwa na kuwaka ae. Eske hawezi kufungia bariere usipite pale kwenye uko unapita. Kwa sababu kuko watu wengi wamejikaza sana kuendelea, lakini wakati wanapiga hatua tena wanakokota nyuma. Haleluya.
Amen.
Siku moja niko mu maombi, niko tu humu, ninasikia manabii wananiambia seme, ase wewe unatafutaka piga hatua, lakini uko na katipe kenye na kokota nyuma, na wakati unarudia nyuma hautaendelea. Amen. Mungu anisaidie sana. Kale katipe kaniache. Na wewe kama uko nako kiko kanacha uendelee, tuambie Bwana kakate, tuambie Bwana kuachilie, ujiendelee mbele, bakuache uende zako, kwa maana kule mbele kuna furaha, kwa maana kule mbele kuna amani. Haleluya.
Amen.
Wakati wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, hawakukuwa na jua lenye liko mbele, hawakukuwa na jua lenye liko nchi kavu, lakini wakati walipovuka kwenye bahari ya Shamu, waliimba, walicheza, walifurahi kama vile Biblia inatuambia. Haleluya. Na wewe wakati utavuka, ninaamini ya kwamba utaruka. Wakati utavuka, ninaamini ya kwamba utacheza. Haleluya.
Amen.
Tukamate Kutoka 14, Kutoka 12:1 mstari wa pili. 12, mwenye amepata atusaidie. 12.
Kutoka 12.
Amen. Ase mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwaka. Ase mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwaka kwenu. Tuendelee. Aseme acha niwaambie watoto wa Ishara ya Neno ya kwamba mwanzo wa mwezi hii itakuwa mwanzo wa mwaka, kwa sababu ndio utakuwa umevuka. Haleluya. Wale ambao uko na waza walivuka zamani, lakini wewe na wewe unaenda watangulia, unaenda kuvuka. Tuendelee.
Kwa siku ya 10 ya mwezi huu
Kwa siku ya 10 ya mwezi huu
watajitwalia kila mtu
watajitwalia kila mtu mwana kondoo sawa sawa na nyumba yake.
mwana kondoo sawasawa na nyumba
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni habari ya wana wa Israeli. Musa iko naambia watoto wa Israeli, anawaambia ya kwamba wakati mtakapovuka itakuwa mwanzo wa mwaka ya maisha yenu. Haleluya.
Amen.
Wakati mtakapovuka itakuwa mwanzo ya maisha ambayo mtakuwa mmeipata. Mwanzo wa mwezi huu, wakati mnavuka, wakati tunapomaliza mwanzo tu ya juma ambayo tutakayoanza, wewe utakuwa umevuka.
Amen.
Haleluya. Wewe utakuwa umevuka shida, wewe utakuwa umevuka matatizo, wewe utakuwa umevuka kifo, wewe utakuwa umevuka vyote ambavyo walivyokutegea. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo wa mwaka huu utakuwa wako. Sasa katika mwanzo wa mwaka huu utafanya nini? Haleluya.
Amen.
Musa akawaambia wana wa Israeli, kila mmoja atachukua mwana kondoo. Huyu mwana kondoo ambaye mtachukua itakuwa ni kwenda kufanya nini? Kwenda kumtoa sadaka. Haleluya.
Amen.
Na chini nasema ya kwamba kama unaona hauendeze kujiuzia mwana kondoo, kamata nawe na jirani yako muuze ile mwana kondoo ili mwende mumtolee Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuwa tayari mwisho ya Ijumaa, Mwanzo ya juma ingine ambayo tutaianza, uitafute sadaka ambayo utatupa kwenye madhabahu, kwa maana ipate kukusaidia, ikuwe sadaka ambayo itafungua mwaka. Kamata Kutoka 14:15, tumalizie pale.
14:15
14:15.
inasema hivi: Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
kwa nini unalia?
kwa nini umelia?
Sema na wana
Sema na wana wa Israeli waendelee mbele.
waendelee mbele.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kikiko kinacho unalia, hauyapiga hatua. Hauyapiga hatua. Kama unapiga hatua, utaona kulia kwako kunaisha. Haleluya. Ukipiga hatua, kulia kwako kutaisha. Watesi wataanza fanya nini? Wataanza lia. Kiko kinaacha majirani wanakudharau, hauyapiga hatua. Kenye kiko kinaacha unakosa kazi, hauyapiga hatua. Kenye kiko kinaacha unakosa ishara za Bwana kwa sababu hauyapiga hatua. Amen.
Amen. Amen.
Tusimame tupige hatua. Magharibi ya leo unataka ambia Bwana hivi: Mungu, nataka kupiga hatua magharibi ya leo. Nataka kupiga hatua kwa sababu kama sipige hatua ninajua ya kwamba nikingali tu pale pale, shida ikingali inanikwama. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, uko Mungu ambaye usiyebadilika. Angalia Baba yangu, wakati ninaposimama fasi moja, majaribu yananikuta, shida inanikuta, manunguniko yananikuta, lakini nikapiga hatua, ninajua ya kwamba wewe utanisaidia. Acha unisaidie, acha unisaidie, acha unisaidie. Baba, nimepiga hatua. Baba, nimepiga hatua. Baba, nimepiga hatua. Ninapofika kwenye bariere, acha niiruke, acha niivuke. Asante Baba yangu, kwa maana utajua. Enda ambia Bwana akuvushe sasa kwa hizi siku ngapi ambazo zimebakia. Ambia Baba, kuna baki siku mbili, nataka uanze nivusha. Ingawa nimefika pembeni ya bariere, ingawa nimefika pembeni ya bariere, Baba univushe, nataka kuvuka ng'ambo. Karibu kwa maombi. Baba, nataka kuvuka. Angalia bariere imekuwa, angalia bariere imekuwa, na japo hiyo nimemaliza, nimemaliza hii safari, nimemaliza hii safari. Baba, bariere gani kingali inanizuia? Bariere gani kingali inanizuia mkono wako?
Kwamba shetani ni mjanja.
Nataka kuibomoa, nataka kuibomoa, nataka kuibomoa, nataka kubomoa hii bariere ambayo inataka nisione mkono wako.
Najua shetani anapenda kuweka mabariere kwa lakini najua hana uwezo tena kwetu, basi tumekombolewa kwa damu yako Baba.
Yesu asante.
Tusaidie kuvuka kwa amani na salama, basi wewe ni Baba mwenye uweza na asante.
Asante Baba yangu. Karibu kwa mama mchungaji ukamilishe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa mnenaji wetu. Mungu akubariki baba, maana umetufunza mambo makubwa ya ajabu, kama vile unatoka kutuambia ya kwamba siku ambazo zinabakia Bwana anazijua. Seme tusiogope, na maana kama vile tungali tunatembelea kwa ujumbe ambao mchungaji alitumana ya kwamba tusiogope, tayari Bwana amekwisha kutujibia.
Amen.